Kwa majina naitwa Martin Okoth, ni mtaalamu wa maabara kutoka Kituo cha Afya Ikizu. Tumepokea ugeni wa watumishi wenzetu kutoka Idara ya Dawa na Tiba TMDA kanda ya Ziwa, ambapo tumekuwa na maelekezo lakini pia mafunzo juu ya utoaji wa taarifa pale inapotokea madhara kwa habari ya vifaa tiba. Tumepewa maelekezo lakini pia supervision kwa habari ya kutoa taarifa na umuhimu wa kutoa hizo taarifa kwa wakati, lakini pia faida za utoaji wa hizo taarifa inapokuwa imetokea incident yoyote kwa habari ya vifaa tiba. Kabla ya leo tulikuwa na changamoto kwa sababu hatukuwa na uelewa kwa namna ya kuweza kuzitoa hizo taarifa za incident, lakini pia hatukuwa na mwelekezo na mwelekeo wowote wa kutoa hizo taarifa kwa wakati. Lakini kwa sasa hivi, maana yake kuanzia leo tumepata urahisi na maelezo mazuri kwa namna ya kutoa hizo taarifa, lakini pia tumepewa faida kwa uharaka wa kutoa taarifa za incident hizo za vifaa tiba inapokuwa inatokea.
Kwa majina naitwa Nyabigambo Donald Mfungo, nafanya kazi Kituo cha Afya Ikizu, kitengo cha kliniki. Sisi tumepewa maelekezo kama watumishi wa Kituo cha Afya Ikizu kwa kuelekezwa kwa kutumia zile fomu, maana tulikuwa hatujui kwamba kuna fomu. Kwa mfano kama unaweza ukapata madhara, tulikuwa tunaripoti tu kwa simu kwa muhusika kama ni mfamasia, lakini kwa sasa tumeelekezwa kwa kutumia fomu. Baada ya kupata hii elimu itaepusha vitu vingi, kwa mfano kuzuia madhara hayo yasitokee hata kwa wateja wetu au kwa watu wengine.